Katika msimu huu?
Kilichonivutia kwenye msimu huu ni kwa kiasi kikubwa ni vile vile tu kwa misimu karibu minne hivi, ligi yetu inazidi kupaa, inazidi kuwa bora, inapata wachezaji wenye viwango vikubwa, wachezaji wakubwa. Awali ligi yetu ilikuwa na wachezaji wengi kutoka wachache wachache kutoka Kenya, kutoka Uganda, Malawi, Burundi zaidi, na sasa tukaanza kuona wachezaji wa ligi kubwa kabla ya sisi hatujazipita hizo za kwao. Kwa mfano ligi ya Kongo, Zambia, hawa walikuwa wana wachezaji wakubwa na ligi zao zilikuwa kubwa kuliko ya kwetu. Sasa misimu hii ya karibuni hapa inazidi kuonyesha umahiri mkubwa wa ligi yetu. Yanga kuchukua ubingwa mwaka huu, sidhani kuna mtu mwenye akili timamu aliona hawawezi kuwa bingwa, kwa sababu sisemi tangu mwanzo, lakini baada tu ya raundi ya pili tuseme kuanzia mwezi Januari hapo mambo yalikuwa yamekaa wazi zaidi. Ilijipambanua kuwa moja kwa ni timu ya kipekee ambayo imeboreka karibu kila idara na wanafanya kazi nzuri sana, na wakamudu kwenda na pesi yao waliokuwa nayo. Wengine ambao wanashindana nao mara wanateleza hapa na pale, nakizungumzia Simba na kuzungumza Azam, na utaona kwamba ilikuwa ni ligi ya farasi watatu tu, kwa maana ya Simba, Azam na Yanga, na hata ukiangalia alama zao walizonazo kwa maana ya points, wamewaacha wengine mbali mno. Yani timu inayoshika nafasi ya 4 ukiangalia na nafasi ya tatu, ya pili na ya kwanza, wamewaacha mbali sana. Hawa wengine wote hawajaachwa mbali na mtu anayeshuka daraja, kiasi kwamba ukisema mtu wa tano, wa saba, wa sita hapo na anayeshuka daraja, yani wameachana pointi chache sana. Kwa hiyo ligi hii ilikuwa ni ya farasi watatu dhidi ya timu zinazoepuka kushuka daraja, sio hata kupambana kubaki. Yani imekuwa ligi ya namna yake sana. Kwa maana hiyo, tafsiri yangu nyepesi ni kwamba ligi ilikuwa ngumu mno. Hata kwa aliyekuwa anakwenda kutafuta ubingwa ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu hata Yanga unaweza kukumbuka hapa karibuni mechi kama tatu nyuma walianza kuingia hofu kidogo. Hey, sasa kinatokea nini? Yani mambo kama yanajaribu kuwatisha kidogo, lakini kwa kweli waliokuwa wakimkimbiza hawakuwa imara enough. Yani niseme hawakuwa na nguvu ya ziada ya kuwatisha ipasavyo hasa. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanajitisha wenyewe tu Yanga peke yake. Kwa hiyo wamestahili. Kwa kweli walikuwa na timu bora sana kulinganisha na timu zingine. Simba na Azam bado wanapambana kuona, nafikiri mpaka siku ya mwisho itakuwa hiyo, kumpata nani atacheza Champions League na Yanga na nani atakwenda kucheza kombe la shirikisho na bingwa wa shirikisho mwenyewe pengine. Lakini kwa kweli Simba na Azam wamekuwa katika viwango ambavyo ni vya maji kupwa maji kujaa. Timu nyingine hapo katikati zimekuwa na hali ya kujitahidi kidogo. Naweza nikawasifia Prisons. Utakumbuka wakati ligi inaanza waliyumba, wameserereka sana, lakini raundi ya pili tulivyoanza wakarudi tofauti. Mnasema nyewe siku hizi wakarudi kivingine, na unaona wamekuwa imara kwa kiasi, hata kama wamepoteza mchezo leo, lakini bado unaona ni timu ambayo walifanya vizuri kwa kweli. Timu nyingine ilijikokota kokota hapo, Mashujaa, timu ya kwetu Kigoma huko, raundi ya pili imerudi ikafanya vizuri, alafu imeanza tena kuyumba yumba, imekaa kwenye mashaka tunapozungumza leo. Sasa sina hakika tutamudu kuibakiza, lakini niseme kwamba ni timu ambazo zilijirekebisha. Mtibwa unaona kama anafufuka fufuka hatua za mwisho mwisho, lakini sioni akisalimika katika awamu hii. Moja kati ya timu zilizofanya vizuri kwa misimu mingi, ili timu ya kipekee nje ya timu ya Simba na Yanga, walitoa ubingwa mara mbili mfululizo, 99 na mwaka 2000. Ilikuwa timu ya kipekee sana. Ni masikitiko kama Mtibwa watashuka daraja kabisa kabisa. Nafikiri kila mdau wa soka anaweza akapata angalau kwa kiasi maumivu, hata kama si makubwa. Timu nyingine ambazo nadhani inabidi tu kujilaumu wenyewe ni timu kama nani hawa nataka kuwazungumza, Tabora United, timu ambayo ilianza kwa kuyumba kwa sababu tu ya masuala ya shida za usajili, wakaanza na kipigo kizito pale Chamazi, lakini wakaonekana kama wanajitahidi, wanakuja tofauti, wameanza kuyumba mwishoni. Sina hakika watakuwa na hatima yao itakuwa wapi, lakini ni moja ya timu ambazo zilipanda daraja halafu zimeshindwa kujisimamia vizuri sana, na wasiwasi pengine wana migogoro labda vitu kama hivi. JKT, timu ambayo ina uzoefu mkubwa na ligi kuu hapa nchini, wameonyesha kwamba wana uzoefu kwa sababu wamerudi na hawako pabaya sana na si pazuri pia. Kwa hiyo ni uzoefu umewasaidia, pengine na uzoefu kwenye management yao Pia umewasaidia. Siwezi kuwalaumu sana Mashujaa, siwezi kuwalaumu sana Tabora United, pengine pia uzoefu wa management zao umekuwa mdogo, wachezaji walionao Tabora United ukiambiwa inaweza ikashuka daraja, kwa kweli ni jambo la fedheha. Timu imesheheni wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo nadhani mambo ya usimamizi kidogo yatakuwa yamewakwamisha. Ni ligi iliyokuwa nzuri ukichangia udhamini na ufadhili wa Azam Media, NBC Bank na wengine wa hapa na pale. Timu zenyewe zimeanza kuwa na wadhamini wao, wafadhili wao. Ukiangalia pia swala zima la mgawanyo wa yale mapato umewasukuma sana kuwa ligi kuifanya kuwa imara na kuwa bora. Timu siku hizi zinapata uhakika wa usafiri, wanapata mabasi ya kusafiria, wanapata nauli kwa wakati na vitu kama hivyo. Kitu kimoja ambacho kimekuwa na malalamiko mengi kwenye msimu huu ni sehemu ya waamuzi. Nadhani hata kama tunasema waamuzi ni binadamu na mambo mengine, lakini hatuwezi kuwalaumu sana, ni mambo yanakwenda kwa kasi sana. Ujue lawama ni nyingi kwa sababu kubwa mbili hivi. Kuna walalamikaji wengi ambao wanaumizwa tu na matokeo hata ya timu asiyoipenda, lakini ana mambo yake, kufungwa kwa hiyo timu kunamuumiza. Anaishia kumimina matusi na lawama nyingi mitandaoni kwa sababu alitega mitego yake haikukaa. Lakini upande wa pili ni nyinyi wenye television na radio. Siku hizi mpira, hata kama mpira uli offside tuseme ama fouls zinavyotokea, refa anaona once, mara moja tu pap, kaona kwa sekunde mbili. Lakini wewe utaziona, utareview tena kwenye simu, utaona kwenye television mara mbili mbili, unaanza kumlaumu mwenzio ameona mara moja kwa jicho lake la asili, wewe unaona na kuonyeshwa tena na television. Kwa hiyo hii imeshusha lawama nyingi kwa waamuzi na adhabu nyingi zimewakuta kwa sababu ya hizo video zinawahukumu sana. Sasa niseme tu kwamba pamoja na kwamba tusiwalaumu hivyo, lakini wanalaumiwa, wanaonyesha wakati mwingine udhaifu wa wazi. Unasema sasa huyu mwamuzi aliwaza nini hapa eneo kama hili, kwa nini isiwe hivi? Ni wito wangu tu kwa wasimamizi wao TFF, bodi ya ligi na wadau wengine kuwasaidia waongeze umakini, kwa sababu vitu vya kuwahukumu vinaongezeka pia, kwa maana ushahidi unazidi kuongezeka. Waongeze umakini ili kufanya maamuzi yasiwe sehemu ya kusukumiwa lawama zote za wanaoshindwa au wanaoharibikiwa mipango yao. Watafute lawama kwao wenyewe. Kingine ni makocha. Makocha wamekuwa wazuri, wameletwa wazuri na wengine wa hivyo hivyo wamefanya kazi zao, lakini niwapongeze mashabiki wanaochagiza timu hizi mbalimbali. Niseme tu tuongeze timu ziongeze ushawishi wa kushabikiwa kwenye miji yao. Hizi timu ndogo, Pamba timu kongwe imerudi, na kwa bahati mbaya sana wakati Pamba inashuka daraja ndio mwaka kama mmoja hivi Mtibwa akiwa amepanda ligi kuu. Kwa walicheza kama msimu mmoja afu Pamba akashuka. Sasa Pamba anarudi, Mtibwa anaondoka. Ni mambo ya masikitiko, timu kubwa zinapotea, lakini ndio hivyo tena.
Kwa Baruani, pengine ningependa kufahamu kwako kikosi bora ni kipi katika msimu ambao unaelekea kutamatika, kuanzia eneo la golikipa mpaka mbele?
Unamaanisha nitaje sasa hii itanipa wakati mgumu, lakini mimi siwezi kusita kumpa Djigui Diarra kuwa goalkeeper bora wa msimu.
Wachezaji ambao wamekuvutia katika msimu huu?
Namba mbili pengine yao, lakini namba tatu mimi nitampa Mohamed Hussein.
No kwasi.
Ni outstanding back ambaye kwa kweli anafanya kazi nzuri sana kwenye klabu yake, kwenye national team, na ana uwezo mzuri. Pale katikati kwa walinzi kidogo kuna yule beki wa Coastal Union Lawi, yes, yule, na pengine naweza nikamweka na nani hapa, patakuwa na shida kidogo maana umenishtukiza, lakini kwa maana ya wachezaji wa kiungo ningeweza kumpa Pacome, lakini sasa hapa katikati mambo hayakuwa sawa sana, wameibuka wengine wamefanya kazi nzuri na nini, nitashindwa kutajia kikosi kamili kwa sababu mambo ya ghafla na mambo kama haya, lakini kwa kweli kwa wachezaji mimi napenda tuzungumze wachezaji wa Kitanzania zaidi.
Lawi.
Yule mchezaji wa Yanga, kijana Mtanzania, hapana, nani mshambuliaji Mzize, yes, mimi ukiniambia mimi nitamtaja hata kama mtamuona pengine, lakini yule anastahili kuwa kwenye kikosi kwa sababu tu ya kumnyanyua na kumtia moyo zaidi.
Clement Mzize.
Ni moja kati ya nyota wakubwa wa Tanzania wanaokuja hapo mbele ya safari.
Ningependa kujua kitu kimoja, kwa sababu najua wewe umefuatilia hizi sajili za hivi vilabu viwili, Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba, mwanzoni waliposajili inaonekana kama wao ndio wana best squad kwa ajili ya Young Africans. Kutokana na kikosi chao wengi wamesharudisha wachezaji ambao walicheza pale kwao kwa mafanikio, na kuna wengine Ni ma MVP kutoka hivi vilabu vyao walivyotoka. Wakati msimu unaanza, Simba wanaonekana kama yeye ni superior kwenye ligi kuelekea ufunguzi wa michuano. Nafikiri Simba walifeli sehemu gani? Ama sajili ziliwafelisha, ama kuna makocha, ama kuna shida ambayo uliona kwako wewe kama mdau wa ligi ya Tanzania?
Jibu langu jepesi kwenye masuala ya usajili wa vilabu ni kwamba usajili ni bahati nasibu. Hata Ulaya tunaona unaweza kumsajili mchezaji mkubwa kabisa mzuri, anawika anakotoka, lakini akifika pale kwenye timu nyingine anashindwa kuperform, naye anawatokea baadhi ya wachezaji na baadhi ya timu. Kwa hiyo masuala ya Simba kwamba walisajili vizuri sana lakini wameshindwa kuperform, nafikiri ni pengine tuseme wazi, inawezekana Simba wana shida zao za ndani, lakini kwa maana ya wale wachezaji mimi sioni kama ni wabaya sana, ni wachezaji wazuri, lakini unajua tena mambo ya viwanjani na dressing room, kambini, kwenye management huku kuna mambo mengi sana. Hizi timu za Simba na Yanga zina siasa zake, zina tamaduni zake, mienendo yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafikiri wakikaa wakatulia wanaweza wakarudi vizuri sana pengine msimu ujao.
Unaamini kwamba timu ni nzuri, sema timu zetu hapa Tanzania huwaga uongozi una reflect matokeo ya uwanjani?
Hata kama si kwetu tu, mahala popote pale, kama kuna shida, kuna tatizo kwenye management, huwezi kuwa na timu nzuri uwanjani. Itakuwa ni uongo tu kwamba wanaweza wakacheza vizuri leo na kesho, lakini bado uongozi una influence kubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo ni rahisi kusababisha matatizo kwa kiasi kwenye timu.
BARUANI, ni tukushukuru sana kwa muda.
Asanteni. Niwatakie.